Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Mchungaji kutoka Dayosisi ya Tabora hapa, mambo mazuri kabisa, uinjilishaji pamoja na michezo. Na sasa basi tupo kwa practical zaidi hapa uwanjani, na unavyoshuhudia sasa ni wainjilisti hawa kwa njia ya michezo. Kanisa la AICT limeamua kuja kivingine kabisa kwa ajili ya kufanya uinjilisti kwa njia ya michezo. Tupo na Mzee Keza Kubi hapa ambaye basi tuko pamoja na wageni wetu. Mzee Keza Kubi, sasa tuko uwanjani, unasemeaje sasa mambo kama haya?
Mambo kama haya ndio nilikuwa nataka kwa ajili ya uinjilishaji, kwa sababu hii mikutano ya nje mara nyingi wanakusanyika Wakristo, lakini ukifanya michezo kama hii wanakuwa watu ambao
Na wageni wetu kama ambavyo unaona. Okay, Mr. Steve. Now we are here to doing practical about our ministry, sport ministry. So how do you feel now? You
Oh yeah, and I love the fact that there's all these little kids. We've been here 10 minutes and there's already 10 kids from the neighborhood here.
Okay.
So it just attracts people. Sport just attracts people.
Now we see here now, when after come here, and there are so many people, young youth come here without calling anything. So this is your image or your vision.
Yes, yeah. Yes, we better look out. They're going to play.
Okay. Tana na mratibu sasa wa injili kama unavyosikia inaitwa Bubuze, Bubuze, Bubuzela.
Yeah.
Ya, uinjilishaji kwa njia ya michezo. Wewe kama mratibu wa injili unalipokeaje?
Nimepokea vizuri sana na tumejiandaa kufanya vizuri, kuyafikia makundi yote, lakini hatutamwacha kijana yoyote yule.
Yes.
Haleluya!
Amen. Ya, namna hiyo mtazamaji wa Busanji TV, mambo ya uinjilishaji kwa njia ya michezo namna hiyo kabisa kama unavyoshuhudia. Yes, tuko hapa Dayosisi ya Tabora.
Haya, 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 haya.
Tayari kujikanyaga. Kiatu cha ibada hicho. Piga malingi. Nimekubali.
Decide what you're going to do. Decide.
Nimesema losikosei wewe. Huku wale wa kupewa wana advantage.
Decide in the moment, are you going to pass the ball? Are you going to dribble with the ball? Are you going to shoot the ball? What are you going to do with the ball? You need to decide.
Kwa hiyo lazima utumie ufahamu au akili mapema.
Kujua nini unachotaka kufanya na mpira. Je, unataka kumpa mwingine? Je, unataka kuupiga mbali? Je, unataka kukwepa nao au kuchenga nao, kupiga chenga?
Step over and push the ball to the... You have to go step over, push the ball to one side.
Kwa hiyo unatakiwa uende hivyo.
Okay, so we do an example, Moses.
Haya, ngoja hawa watu watupe mfano.
Okay, go.
Ah.
And then you get back to your line.
Rebeka kajeuri kweli. Ah, wewe umeshinda.
Kufikiri wakati
But you had to make a decision, right? You had to decide, I'm going left or I'm going right.
Lakini ulitakiwa, nadhani ulihitaji kuamua kwamba niende kulia au niende kushoto.
And sometimes there was a few people that made the decision too late, and then the defender got the ball.
Na kuna wakati niliona hata mimi hapa kulikuwa na nyakati watu wengine angeweza kwenda nao, lakini akachelewa tu kutoa maamuzi yeye, ukachukuliwa na mpinzani.
And because, yeah.
Ndio wewe ulifunga la hivyo.
And then there was times when you had to decide if you're going to take the shot or if you're going to stand still, wait for the person to come and go around the person. You had to decide which one you're going to do.
Kuna nyakati zingine ulifikiri au ulitumia akili kuamua, je, upige mpira uende au msubiri mpinzani ili umpige chenga uende ukafunge. Uliamua, sio?
So sometimes your decisions, if you made your decision early on, what you're going to do with the ball, if you're thinking, you're standing in the line and you're thinking, okay, I'm going to do this with the ball, and you're making a decision early on, and the person is coming and you wait and you wait and you decide, you know, if you made the decision early on, you had more success.
Pili, wakati usingesimama pale ukajua kwamba akija adui nitapita hapa, nitapita hapa. Kama uliamua mapema, mara nyingi ukiamua mapema unafaulu.
But if you took too long to make a decision, then you lost the ball and there were some consequences. The consequence was they scored a goal on you.
Lakini kama ulichukua muda mno kuamua, maamuzi yako yakachukua muda mrefu, kulikuwa na hatari ya kupoteza mpira ukachukuliwa na mwenzako na mpinzani na akaenda akafunga.
And it's the same in life, like I said earlier on, it's the same in life. When you don't stand strongly on the values that you have, you will give in to the pressures of the temptation around you.
Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Kila katika, kwa mfano katika ulichelewa kufanya maamuzi, unaweza kujistukia umeingia kwenye tatizo.
You have to think before the time, beforehand, about the temptations that will come your way and so, like I said earlier on, we will look at two people, the first male and the first female in the world.
Na kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba tutaangalia watu wawili, mwanaume wa kwanza na mwanamke wa kwanza, wale waliotutangulia, wale kina Adamu na Hawa.
And we can see from their story that if you make the wrong decision, there's long-term consequences.
Na tunaweza tukaona katika habari hii ya Adamu na Eva kwamba ukifanya maamuzi mabaya, matokeo yake ni ya muda mrefu ni mabaya pia, ni magumu.
So in the book of Genesis, in chapter 3 of the book of Genesis,
Katika Mwanzo sura ya 3
we We see God telling them there's two options. The first option is the tree of life, and the other tree is the knowledge of good and evil. And God tells them, only eat from this fruit, the one that's going to give you life, and stay away from, don't eat from this one that's going to give you the knowledge of good and evil.
Tunaona katika Biblia kwamba Mungu aliwapa uchaguzi wa mambo mawili, miti miwili, mti wa uzima akawaambia mule huo, na mti wa kujua mema na mabaya akawaambia huo
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.